بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441, katika darsa kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulisoma katika kikao kilichopita utangulizi wa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, na tukaahidi kuwa leo biidhnillah Ta'ala moja kwa moja tutaingia katika kusoma kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran na ta'liqat alizoziweka Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله تعالى. قال الإمام الآجري رحمه الله: أحق ما استفتح به الكلام الحمد لمولانا الكريم، وأفضل الحمد ما حمد به الكريم نفسه، فنحن نحمده به. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قوله أحق ما استفتح به الكلام الحمد لمولانا الكريم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: بدأ المؤلف رحمه الله تعالى بحمد الله سبحانه. Amefungua na kuanza mwandishi rahimahullah kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu. وهو أحق ما بدأ به الكلام وأولى ما بدأ أو ما يبدأ به. Na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo maneno yaliyo na haki zaidi kuanziliwa katika mazungumzo yoyote, na ndiyo aula zaidi katika vile vinavyoanziliwa mazungumzi. Wallahu subhanahu iftataha kitabahu bilhamdi. Allah subhanahu wa ta'ala amekifungua kitabu chake na kukianzisha kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kana mwenzako soma pamoja. Kuna Usama na kitabu? Unacho? Kana mwenzako na wengine wana vitabu. Ha? Nyote mna vitabu? Kuna mtu ambaye hana kitabu na kitimada na kitabu? Na jazakumullahu khair. Vitabu vimetosha. Na wewe kitabu. Wawili wawili. Barakallahu fikum. قال والله سبحانه افتتح كتابه بالحمد. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na kukifungua kitabu chake kwa kutaja sifa zake njema, kujihimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waftataha adadan min suwarihi bilhamd, Na kuna sura kadhaa katika Qur'an ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kujihimidi nafsi yake, alhamdulillah. Kama kwa mfano suratul Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala kaanza alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja, na nyinginezo. Wa afdalul hamdi ma hamida bihi al-karim nafsuhu fanahnu nahmaduhu bihi. قوله فنحن نحمده به أي بما حمد به نفسه في كتابه. Sisi pia tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu kwa himdi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nayo nafsi yake katika kitabu chake. Kisha akaanza na aya ya suratul Kahf, Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Sifa njema zote, alhamdulillah, anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemteremshia mja wake kitabu wala hakukifanya kitabu hicho kiwe kilichopinda. Qala Sheikh Abdul Razzaq: لما كان موضوع هذا الكتاب عن آداب حملة القرآن وأخلاقهم ناسب البدء بهذا الحمد لله تعالى على منته العظيمة. Kwa kuwa موضوع ya kitabu hiki yazungumzia adabu za waliobeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika vifua vyao na akhlaq, ikanasibiana kuanza kitabu hiki kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake kubwa alizowapa waja wake, wa fadlihi alkarim, na fadla yake Allah subhanahu wa ta'ala biinzali hadha alkitabi ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuteremsha hiki kitabu kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, mushtamilan ala ma fihi hidayatul khalqi wa salahuhum wa falahuhum, wa hadhihi akbaru an-ni'ami wa afdaluha ala al-itlaq. Kitabu ambacho ndani yake muna uongofu kwa viumbe na kutengenea kwao na kufaulu kwao. Hii Qur'an lau kama watu wataisoma na kuizingatia, ndani yake kuna uongofu, hidayah. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa ndani ya hiki kitabu kuna hidayah, kuna uongofu kwa viumbe, kadhalika kutengenea kwao na kufaulu kwao ni kwa kushikamana na hiki kitabu. وهذه أكبر النعم وأفضلها على الإطلاق. Hakuna neema kubwa kama neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kukiteremsha hiki kitabu kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Hii ni neema kubwa sana. والمراد بعبده محمد صلى الله عليه وسلم وهو آخر المرسلين وخاتم النبيين. Na hapa alipotaja bi'abdihi au akataja ala abdihi, huyu mja anayekusudiwa hapa ambaye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye mtume wa mwisho aliyehitimisha utume. Yeye ndiye mtume wa mwisho aliyetumilizwa. Pengine mtu aweza kukukanganya akakwambia, lakini si nyinyi muamini kuwa Isa atashuka, kwa hivyo Isa atakuwa ni mtume wa mwisho? La, Isa tayari ni mtume kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo atashuka akiwa tayari yeye nani? Ni mtume, si wa mwisho. Alikuwa tayari ashafanya nini? Ashatumwa. Kinachokusudiwa hapa mtume wa mwisho kuwa hakutakuja mtume mwingine mpya atakayetumilizwa mbali na wale ambao tayari washafanya nini? Washatumilizwa. Elewa? Naam. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wassalam hatakuja hapa kuwa ni mtume mgeni, yani ndio yuanza kupewa utume, la, tayari yeye nani? Ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo akirudi Isa alayhi salatu wassalam, yuarudi kuwa tayari yeye nani? Ni mtume. Lakini mtume wa mwisho kutumilizwa ni mtume gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والمراد بالكتاب القرآن. أنزل على عبده الكتاب، يعني قرآن، وهو خاتم الكتب المنزلة وآخر الكتب عهدا بالله عز وجل، وهو أعظم الكتب وأجلها وأفضلها. Na ndio kitabu cha mwisho kilichoteremshwa. Kwa hivyo kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sheria yake na kuwahusia waja wake kufuata sheria yake ni hiki kitabu cha Qur'an. Ndio ahadi ya mwisho aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na ndiyo kitabu kilicho bora kabisa, kitukufu kabisa katika vitabu vyote alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake. ووصف الله تبارك وتعالى هذا الكتاب بوصفين. Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu hiki kitabu kwa sifa mbili: بأنه لم يجعل له عوجا وبأنه قيم. Mwanzo ni kuwa kitabu hiki Allah subhanahu wa ta'ala hakukifanya kilichopinda. Tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata akasema qayyiman, kilicho sawa sawa, kilichonyoka. Amma wasfuhu bi annahu lam yaj'al lahu iwaja, aliposema kuwa hakukifanya kilichopinda, ay anna akhbarahu la kadhiba fiha, habari zilizoko ndani ya hiki kitabu hazina uongo ndani yake. Wa awamirahu la dhulma fiha, na maamrisho yaliyoko ndani ya Qur'an hayana dhulma ndani yake. Fahuwa kitabun la iwaja fihi wala kadhiba fi akhbarihi wala dhulma fi awamirihi, ni kitabu ambacho hakikupinda, hakuna habari za uongo ndani yake, hakuna dhulma katika maamrisho yake. Wa maana wasfuhu bi annahu qayyim ay mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala alipokisifu hiki kitabu kuwa ni qayyim, kusudia kuwa ni kile kilichonyoka, kilichokuwa sawa sawa. Wa akhbaruhu akhbaru fadlin wa khairin, habari zilizoko ndani yake ni habari za fadhila na khairi. Tufdhi bil'abdi ila kulli fadilatin wa rif'a, habari hizi zampelekea mja katika kila jambo lililo bora na kila jambo ambalo litamnyanyua. Wa awamiruhu awamiru salahin wa zakatin, na maamrisho yaliyoko ndani ya hiki kitabu ni maamrisho ya kutengeneza na maamrisho ya kutakasa. Tufdhi bil'abdi ila ali darajat, maamrisho yanayompeleka mja katika daraja za juu. Wa rafi'i rutab, wa hidayatuhu au hidayatuhu Siratun mustaqim, na miongozo iliyoko ndani ya hii Qur'an ni njia iliyonyoka. Tufdi biman lazimaha ila jannatin na'im, njia ambazo zampelekea anayezilazimu katika njia iliyonyoka mpaka kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin. Qayyiman, kilicho sawa sawa. Liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, ili kitoe onyo kali kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayubashshira almu'minin, na kiwabashirie waumini. Alladhina ya'maluna as-salihat, waumini watendao mema wabashiriwe kwamba anna lahum ajran hasana, watapata ujira mzuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Makithina fihi abada, wakae humo milele. Qawluhu liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, fahuwa kitabu nidharatin wa bishara, ni kitabu cha maonyo na kitabu cha bishara. Nidharatun liman asa wa a'rada wa takabbara wa jahada wa anada min al'adhab ash-shadid alladhi a'addahu Allah subhanahu wa ta'ala للمعرضين المعاندين المستكبرين الظالمين. Ni maonyo kwa yoyote yule atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akapuuza na kukengeuka, akafanya kibri, akakanusha na kufanya inad, aonywa kutokamana na adhabu kali aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale watakaopuuza na kufanya inadi na kibri, madhalim. Wa bisharatun liman waffaqahum Allah subhanahu wa ta'ala liliman bihi, na ni bishara kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha kumwamini. Bima amara bihi, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha kuyaamini yale ambayo yameamrishwa katika kitabu hiki na kuyafuata. Waluzumi ta'atihi jalla jalaluhu, wakalazimiana na kumtii Allah jalla jalaluhu wa ibadatihi, na kumwabudu, wa fi'li al-a'mal as-salihat, na kufanya amali njema. Hawa wabashiriwa hiki kitabu chaonya na chabashiria. Kisha kataja al-muallif rahimahullahu ta'ala katika hii aya alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Katika kauli Allah subhanahu wa ta'ala anna lahum ajran hasana ay al-janna, ni pepo, wal fawzu bi ridwanillahi jalla wa azz, na kufaulu kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, khalidina fi hadha an-na'im abada al-abad, wakae milele katika neema na starehe kama hii. Qala walhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sifa njema zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na katika ardhi. Qala Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله أي ملكا وعبيدا، فما في السماوات والأرض كله ملك لله، vilivyomo mbinguni na ardhini vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man fi samawati wal ard, na wale waliomo katika mbingu na ardhi, kulluhum abidun lillahi jalla jalaluhu, wote ni waja wake Allah jalla jalaluhu.
Wa taw'u tadbirihi wa taskhirihi subhanahu wa ta'ala, na wote wako chini ya mipangilio yake aliyoyapanga Allah subhanahu wa ta'ala na vile anavyowapeleka. Hakuna anayetoka nje ya mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. La khuruja li ahadin minhum an tadbirihi jalla jalaluhu, fahuwa almudabbiru wa huwa almusakhkhiru la sharika lah. Yeye ndiye anayepanga na ndiye anayepeleka mambo na kudhalilisha mambo yakaenda kama anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu alhamdu fil akhirah, na sifa ni zake yeye katika akhira. Qala khassa alhamda fil akhirah ma'a anna alhamda lillahi fil ula wal akhirah. Hapa amehusisha kuwa sifa zote njema ni zake yeye kesho akhira, pamoja na kuwa sifa zote ni zake yeye njema Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira, lakini akahusisha akhira. Kwa nini? Lianna al-akhirata yadhharu fiha min hamdihi wa-thana'i alayhi ma la yakunu fi dunya, kwa sababu kesho akhira zitadhihiri zaidi sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala njema kuliko hapa duniani. Wa huwa al-hakimu al-khabir, ay af'aluhu kulluha an hikma, vitendo vyake vyote Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna hikma. Yadh'u al-ashya'a mawadhi'aha, aweka kila kitu mahala pake. Wal-khabiru ay al-muttali'u ala bawatin al-umur wa khafaya al-ashya' kama huwa muttali'un ala dhahiriha wa 'alaniha. Al-khabir ni yule anayeona mambo yaliyofichikamana, vitu vilivyofichika Allah subhanahu wa ta'ala avijua, aviona. Kadhalika kama vile anavyoona vile vilivyo dhahir, hivyo hivyo aviona vile vilivyofichika. Hakuna tofauti. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna tofauti. Wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hata kilichofichika zaidi kuliko siri Allah subhanahu wa ta'ala akijua. Hadithu nafs, mtu akijihadithia nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala sema wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah yajua subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma yariju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa wa ma ya'ruju fiha. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yanayoingia katika ardhi na yanayotoka humo na yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda huko. Wa huwa ar-rahimul ghafur, na yeye ni mwenye kurehemu mwenye kusamehe subhanahu wa ta'ala. Fi hadha bayanu ihatati ilmihi wa sa'atihi. Hapa katika sehemu hii ya aya Allah subhanahu wa ta'ala aeleza ukunjufu wa ilmu yake na upana wa ilmu yake. Kama qala subhanahu wa ta'ala ahata bikulli shay'in ilma. Ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala imezunguka kila kitu biduni istithna, hakuna asichokijua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio salafu wakitaja katika aqida wasema alima ma kana wa ma yakunu wama sayakunu wama la yakunu law kana kaifa yakunu. Allah subhanahu wa ta'ala ajua vile vilivyotokea na vile vinavyoendelea sahihi kutokea na vile vitakavyotokea mustakbal, na iwajua vile ambavyo havitatokea, lau kama vitatokea vitatokea vipi. Ushahidi gani? Kufara watakapoona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wataomba na kusema ya laitana nuraddu, wataomba laiti kama watarejeshwa wapi? Duniani, ili kutengeneza amali zao. Allah subhanahu wa ta'ala kweli atawakubalia ombi lao hili? Naam, hawakubali.
Hawarejei tena duniani. Lakini Allah asema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Lau kama watarejeshwa duniani watarejelea yale yale walioyafanya mwanzo, waongo tu wao. Pamoja na kuwa hawatarudi, lakini Allah ajua mpaka kile ambacho hakiwi, lau kama kitakuwa kitakuwa vipi. Allah subhanahu wa ta'ala hilo pia alijua. Kwa ilmu yake imeenea kila kitu. Wa kama qala Allah ta'ala wasi'a kulla shay'in ilma. فقوله يعلم ما يلج في الأرض أي يعلم كل ما يلج في الأرض. Allah ajua kila ambacho chaingia ndani ya ardhi, kila kinachoingia ndani ya ardhi akijua. Min budhurin, katika tembe zile zinazozikwa katika ardhi ili kuupanda mmea, wa amwat, na maiti, ila ghairi dhalika la yakhfa alayhi minhu shay, na vinginevyo hakuna kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wama yakhruju minha ay min thimarin wa nabatin wa miyahin wa ghairi dhalika, na vile vinavyotoka katika ardhi katika matunda na mimea na maji na vinginevyo. Wa qawluhu wama yanzilu minas samaa ay wama yanzilu minas samai min matarin au malaika, na vile vinavyoteremka kutoka mbinguni katika mvua au malaika. Wa qawluhu wama ya'ruju fiha, na vile vinavyopanda huko juu, ka'uruji almalaika, kama kupanda kwa malaika, wa suudi alkalimi at-tayyib wal a'mal, na kupaa neno zuri na amali njema. Ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. قوله وهو الرحيم الغفور ختم الآية بهذين الاسمين. الله أكختمش آية ومجينا yake haya matukufu mawili. وفيهما ثبوت الرحمة والمغفرة صفتين لله تعالى. Na hapa kuna kuthibitisha الرحمة, sifa ya rahma na maghfira, kwa ni sifa mbili zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. فهو سبحانه يغفر الذنوب جميعا وهو جل جلاله بالمؤمنين رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote, maadamu mja atatubia kwa Allah, Allah atamsamehe. Iwe ile dhambi ni shirk, iwe ile dhambi ni katika kabairu dhunub, maadamu yuko hai akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe. Na kwa waumini ni mwingi wa rehma, wa kana bilmu'minina rahima. قال أحمده على قديم إحسانه وتواتر نعمه حمد من يعلم أن مولاه الكريم علمه ما لم يكن يعلم. قوله أحمده على قديم إحسانه لأن الله سبحانه وتعالى قديم الإحسان وأبدي الإحسان. الله سبحانه وتعالى إحسان yake haina mwanzo na atabakia ni mwenye kuwafanyia hisani na wema waja wake haina mwisho. Lam yazal wala yazalu muhsinan mawsufan bil ihsan, hakuacha huko nyuma na hajawacha, aendelea kuwa ni mwenye kuwafanyia wema waja wake, asifika kwa sifa ya wema. Walaysa almuradu bil ihsani huna almuhsanu bihi, na hapa ihsan haikusudiwi kile ambacho afanyiwa nacho ihsan, kama kupewa afya, kama kupewa riziki, la. Wa innama almuradu wasfuhu alqa'imu bihi azza wa jalla, ni sifa iliyosimama na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye ni mwema. Fahuwa lam yazal wala yazalu bil ihsani mawsufan, Allah subhanahu wa ta'ala hana mwanzo wake wala hana mwisho wake, aendelea kusifika na hii sifa ambako hakuna mwanzo na hakuna mwisho wake, asifika kwa sifa ya wema. Nadhiru qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi ad-du'a a'udhu billahi al-azim وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. Tazama hapa وسلطانه القديم. فالسلطان هنا وصف لله سبحانه وتعالى. Asifiwe kuwa ana ufalme ambao hauna mwanzo wake. Walqidamu huna almuradu bihi alqidamu almutlaq, yani huko nyuma ambako hakuna mwanzo wake, qidam mutlaq. Walqidamu lahu itlaqan, ikitajwa qadim yabeba maana mbili. Alqidamu almutlaq, kuna ya kwanza hii kutangulia ambako hakuna mwanzo, mithla ma dalla alayhi ismullahi alawwal, kama kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala aitwa huwa al-awwal wal-akhir. Al-awwal ay alladhi laysa qablahu shay, yule ambaye hakuna kabla yake chochote. Na kuna alqidamu nisbi, kuna kitu chaweza kuambiwa kitu fulani hichi ni cha kale, ni cha zamani, kaqaulihi ta'ala hatta aada kal'urjun alqadim, akieleza kuhusu mwezi mpaka unakuwa kama karara kongwe, kama wanavyosema wenyewe. Shaona ile urjun ya tende ile ikizeeka huwa ya au ikikauka huwa yapinda namna hiyo. Kwa hivyo ndivyo unavyokuwa mwezi pale unapokuwa mwandamo. Qala wa tawatur ni'amihi, ay wa ahmaduhu ala tawatur ni'amihi, wal muradu bitawatur ay at-tawali wat-tatabu', na namhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zinazofuatana. Wala yazalu al-'abdu fi ni'matin tatba'uha ni'ma, ni'amun la tu'addu mutawaliyatan 'ala al-'ibadi bighairi hasrin. Waja kila wanavyoishi waishi katika neema, neema zenye kufuatana ambazo hazidhibitiki idadi yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wama bikum min ni'matin famin Allah. Ukijaribu kudhibiti idadi ya neema za Allah huwezi kuzidhibiti. Kuanzia uamke mpaka ulale wazunguka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali. Subhanahu wa ta'ala. Hamda man ya'lamu anna maulahu al-karim 'allamahu ma lam yakun ya'lam. Amhimidi himdi ya mja anayetambua na kukiri kwa Mola wake mkarimu kuwa amemfunza yale ambayo alikuwa hayajui, kama fil ayati alkarima wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima, akakufunza yale ambayo ulikuwa huyajui, ikawa fadhila ya Allah juu yako ni kubwa mno. Wa hadha al-i'tirafu bil minnati wa nisbatuha ila al-mun'im juz'un min hamdillahi ta'ala wa shukrihi ala na'maihi, kama fi alhadith abu'u laka bi ni'matika alayya. Na huko mtu kukiri neema za Allah, kukubali neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake ni sehemu katika kumhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali, kama ilivyo katika hadith abu'u laka bi ni'matika alayya, bimaana nakiri neema zako juu yangu. قوله وكان فضله عليه عظيما وأسأله المزيد من فضله. Tujamalizia Sheikh Abdul Razzaq asema walihadha yanbaghi ala al-abd kullama izdada ilman alla yanzura ila nafsihi, yampasa mja kila anapozidi kuwa na elimu zaidi asijitizame nafsi yake, wala ila quwwati hafidhatihi wa dhakiratihi, wala asitizame kuwa ana hifdhi iliyo na nguvu na akumbuka vitu sana, wa dhakaihi wa jadaratihi, na akaona ni uwerevu wake na kwa yeye astahiqi, wa ghairi dhalika, na mengineo katika yale mambo ambayo baadhi ya watu yatizama. Wa inma yahmadu alladhi allamahu ma lam yakun ya'lam, amhimidi Allah na kumsifu aliyemfunza yale ambayo yalikuwa hayajui. Wa illa fakam min unasin indahum hafidhatun aqwa min hafidhatihi wa nashatun aqwa min nashatihi ولم يتيسر لهم ما تيسر له.
Fahadha mahdhu fadli Allah subhanahu wa ta'ala ala al-'abd, fala yansa fadla Allah azza wa jalla alayhi. La si hivyo, ni wangapi katika watu ambao ni werevu kuliko yeye? Chukulia kwa mfano, mtu amesoma madrasa, kwa mfano kuna mitihani hufanywa katika madrasa. Kuna mtu kila wakati amshinda yeye, namba 1 ni yeye, na yeye pengine yuko chini kabisa. Bimaana yule ana uwerevu Allah amempa, ana dhakaa Allah amempa ambayo yeye hana. Lakini baada ya muda akatokea kuwa yule ambaye alikuwa akisoma naye akimshinda yeye, yule mwingine anayeshindwa akaendelea kusoma, akatafuta ilmu, pengine ahudhuria halaqat ilmia na kadha. Kesho amekuwa shekhe afundisha. Yule ambaye alikuwa yuamshinda madrasa akaa chini yake yuwasoma. Si kwa kuwa wewe ni mwerevu sana, yule ni mwerevu kuliko wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja akakufanyia wepesi wewe kiasi ambacho hakumfanyia wepesi yule mwenzako, kwa hikma zake na uadilifu wake. Kwa hivyo ilmu ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja. Hili jambo asilisahau mtu akafanya kibri kwa kuwa amehifadhi kiasi fulani katika Qur'an, amehifadhi kiasi fulani katika mutun, Allah amemfahamisha, amesoma vitabu kiasi fulani, akawa ajiona yeye kuwa ni mwerevu sana kuliko wenzake. La, wako werevu kuliko wewe ambao hawakupata hiyo neema uliyopata. Kwa hivyo kumbuka kuwa ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa as'aluhu almazida min fadlihi. Wa fi su'alihi hadha i'tiraf bima tafaddala Allah bihi alayhi min ni'am wama yassara lahu min ilmin wa khairin. Mwanzo akiri fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alizompa, kisha kufanyiwa wepesi ilmu na khairi. Wa su'aluhu almazida min fadli, na hapa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie katika fadhila zake. Fahamida Allah ala almawjud min an-ni'am wa sa'alahu almazida. Mwanzo amemhimidi na kumshukuru Allah kwa zile neema ambazo tayari zipo ashampa, kisha akamuomba ziada. Wa hamdullahi ta'ala wa shukruhu ala na'maihi yusafu bi annahu hafidhun wa jalibun. Kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa neema zake, wanawavyoni wasifu kitendo hiki kuwa ni hafidhun wa jalibun. Nini maana hafidhun? Asema hafidhun lin-ni'ami al-mawjuda, kumshukuru Allah kwa hifadhi zile neema ambazo tayari amekupa, bimaana sipotee. Wajalibun lin-ni'ami al-mafquda, na kumshukuru Allah yavutia neema zingine ambazo huna ili Allah akupe. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa itta'adhana rabbukum la in shakartum azidannakum, mkishukuru nitawazidishia, wala in kafartum inna adhabi lashadid. Kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hifadhi mwanzo ile neema ambayo tayari unayo, na pia kwa sababisha kuzidi ile neema ije nyingine ambayo hauna wakati ule. Qala washukra ala ma tafaddala bihi min ni'amihi innahu dhu fadlin adhim, ay wa as'aluhu an yuwaffiqani lishukri, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniafikishe mimi kumshukuru yeye. Wa hadha fihi anna shukra an-ni'ami ni'matun min Allah ta'ala. Na hapa tupata faida nzuri sana. Allah akikujalia wewe ni mwenye kumshukuru yeye, kule kumshukuru Allah ni neema Allah amekupa. Kule kumshukuru Allah ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. ولهذا قال الشافعي رحمه الله، Imam Shafi'i ana maneno makubwa katika kitabu chake Ar-Risala, asema alhamdulillahi alladhi la yuadda shukru ni'matin min ni'amihi illa bi ni'matin minhu tujibu ala muaddi madi ni'amihi biadaiha ni'matun hadithatun yajibu alayhi shukruhu biha. Nini maana ya maneno haya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi? Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala Kisha akazungumza maneno, hasili ya maneno yake, ay la yumkinu an tahmada Allah ala ni'matin illa bi ni'mati shukr. Huwezi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokupa isipokuwa kwa neema ya shukr Allah akupe, ndio utaweza kumshukuru. Washukru nafsuhu ni'matun tastawjibu shukra, na kule kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ambayo yatakikana ufanye nini? Umshukuru nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itakuwa wamshukuru Allah subhanahu ila ma la nihayata lahu. Kwa mahma shakarta Allah subhanahu wa ta'ala, vile utakavyomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kufikia kumshukuru haki ya kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kule kumshukuru Allah tayari pia ni neema Allah amekupa, yahitaji nini? Na ukishamshukuru ni neema Allah amekupa nyingine, yahitaji nini? Shukr. Na ile shukr pia ni neema Allah amekupa, yahitaji shukr ila ma la nihayata lahu. Waendelea kumshukuru tu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alizokupa. Kumalizia akasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulihi wa nabiyihi wa aminihi ala wahyi wa ibadihi صلاة تكون له رضا ولنا بها مغفرة وعلى آله أجمعين وسلم كثيرا طيبا. أي صلاة تكون له رضا، أي يرضى الله، يرضى بها الله سبحانه وتعالى. صلاة ambazo zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yani wamsalia Mtume sallama sala ambazo zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, watakunu lana biha maghfira, na kwa kumsalia Mtume sallama huko iwe ni sababu ya sisi kupata nini? Maghfira. Ay nahnu alibad almusallun almuslimun, sisi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala tunaoswali Waislamu tupate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sala ambayo itamridhisha Allah na kutusababishia sisi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba'd, insha Allah ta'ala hapo amma ba'd, fa inni qailun wa billahi athiqu li tawfiqi as-sawab min al-qawli wal-amal wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Anzala Allah azza wa jalla al-Qur'ana ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Haya tutakuja kuyaeleza insha Allah ta'ala katika halqa ya kesho biidhnillahi ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.